Shalom, shalom. Karibu katika maombi yetu ya siku ya leo. Maombi ya siku ya leo ni maombi ya vita. Ni maombi ya vita. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi sura 27 mstari wa 3, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita ijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Tafsiri yake tunamtumaini Bwana. Vita hii tunamtanguliza Bwana mbele. Kabla hujaanza maombi ya vita, yafaa sasa kufahamu sheria za maombi ya vita. Imetolewa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 20 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja nawe, aliyekuokoa katika nchi ya Misri. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu. Mioyo yenu isizimie, msitetemeke wala msingiwe na hofu kwa ajili ya hao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili awaokoe. Jambo la msingi kulifahamu, Mungu hazuii wewe kuingia vitani. Mungu hazuii vita mbele yako. Mungu anataka upigane ili aweze kuonyesha nguvu zake. Mungu anachokifanya katika vita anazopigania, katika vita anazopambana, Mungu kazi yake ni kutuokoa. Huwezi kuokoka kama hujaingia vitani. Watu wengi wanatamani vita wapiganiwe na watu wengine alafu wapate wokovu wao. Mungu anataka na wewe pia uingie vitani ili aonyeshe wokovu wake. Kuna wakati Mungu anatamani wewe pia utamke. Kuna wakati Mungu anatamani pia wewe ukatae. Kuna wakati Mungu anatamani nao useme kwa habari ya kinywa chako, uzungumze yale ambayo huyataki, umkatae yule adui shetani. Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa maana hiyo lazima tupingane naye. Lazima upinge kazi zake, lazima upinge mambo yake, lazima upambane naye. Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe vita yetu haiko mwilini, japokuwa tunayaona matokeo mwilini. Hiyo shida yako ambayo inakusumbua haipo mwilini peke yake, imeanzia katika ulimwengu wa roho. Leo nataka tuende tukaishughulikie huko huko ambako imeanzia. Tukifuta huko na mwilini itafutika. Biblia inatuonyesha kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Oh, tunaiona falme. Mara nyingi falme ni kitu ambacho kinatawala. Ufalme huwa unatawala. Unapoongelea ufalme ni utawala. Kwa maana kuna jambo ambalo unapambana nalo ambalo linatawala maisha yako, linatawala yale ambayo unatamani utoke hapo, lakini kuna falme inatawala. Biblia inasema kwamba si tu kwa habari ya kutawala, lakini pia kuna wakuu wa giza hili, wakuu wa giza, wale ambao ni viongozi wa giza, ni viongozi wakati wa usiku, wanakuletea ndoto mbaya, wanakuletea magonjwa, wanakuletea roho ya hofu ya mauti, wanakuletea roho ya kukata tamaa, roho ya kukataliwa, roho ya uzinifu, roho ya uasherati, roho ya aibu. Hao ni wakuu wa giza hili, sio lile giza hilo ambalo wewe upo. Kuna wakuu wake ambao hawataki ulale vizuri, ambao wanazuia wewe kupata amani. Biblia inasema tena juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe kuna mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho ambao inatakiwa tupambane nao, ambao inatakiwa tuwasemeshe waachie maisha yetu. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Unajiuliza, siku ya uovu ni ipi? Kila mtu ana siku ya uovu. Kila mtu hapa duniani ana siku ya uovu. Siku hiyo hata ungekuwa unaomba kwa kiwango gani, lazima uipitie. Hata ungekuwa ni kiongozi wa dini kwa kiasi gani, lazima uipitie. Na ili uweze kuishinda siku hiyo, ni lazima uwe na nguvu katika ulimwengu wa roho. Ni lazima upambane. Nami nataka siku ya leo tukapambane. Huwezi kujua siku yako uovu ni ipi. Huenda bado unaishi hata sasa kwenye majira ya siku za uovu. Muovu amesha kuvamia. Muovu ameingia kwenye nyumba yako. Yesu mwenyewe muovu alijiingiza katika maombi mazito ambayo alikuwa nayo.
Hata kwako muovu unaweza kukuta tayari ameshaingia, anatesa familia yako, anatesa uchumi wako, anatesa kazi yako ambapo unafanya. Leo tukamshughulikie kwa jina la Yesu. Anza kujitakasa, jitakase katika maombi haya. Kama kuna mahali ambapo unahisi kwamba hujatengeneza na Mungu, tengeneza sasa, tengeneza sasa, ili kisiwepo kizuizi, ili maombi yako yakubaliwe. Kama umegombana na mume wako, umegombana na mke wako, amua sasa kusamehe, maana hivyo vinaweza vikazuia nguvu za Mungu, vinaweza vikazuia Mungu kukuhudumia. Kama kuna mambo yamekukwaza, yaachie, mwambie Mungu nimesamehe, nataka niingie kwenye mapambano, nataka niingie kupambana na yule muovu ambaye anatesa maisha yangu, nataka nipige kazi zake. Mwambie Mungu nisamehe, Mungu nirehemu, Mungu nifanye tena kuwa mwana katika imani kupitia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Amen. Wakati huu ingia katika ulimwengu wa roho. Ingia katika ulimwengu wa roho, raba yando. Ingia katika ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana Yesu, nakuja, navaa silaha zote, naingia katika ulimwengu wa roho. Unapoingia katika ulimwengu wa roho, kuna wakuu wa anga, wakuu wa anga ambao wanakupa uzito, ambao wanaweka uzito usiombe. Kataa kila uzito. Mwambie, ewe shetani unayenipa uzito, unayekamata kinywa changu, achia kwa jina la Yesu. Unayekamata mwili wangu, achia kwa jina la Yesu. Na kataa roho za usingizi, roho za kushindwa kuomba, roho za kukosa maneno ya kuomba. Eti unaomba maneno mawili matatu umechoka. Kataa hizo roho. Mpinge huyo shetani, pinga kazi zake zote, na kataa hiyo roho ambayo imekukamata, roho ya giza. Kama kuna uchawi, kama kuna mapepo yanayozuia wewe kuingia katika maombi ya kupinga, maombi ya kuvunja, maombi ya kuharibu, hey, my God, my power, nasema hapo hapo alipo huyo adui apigwe kwa jina la Yesu Kristo. Navunja kila falme za giza, navunja kila mkuu wa anga ambaye anakupa uzito mahali hapo, ambaye amekamata anga lako, ambaye amekamata nyota yako, ambaye amekamata kibali chako, ambaye amekamata imani yako, ambaye amekamata huduma yako. Ninaamuru aachie kwa jina la Yesu kila kilichokamatwa, kilichozuiliwa. Huenda kuna mambo yako ambayo umeyaomba kwa muda mrefu, Mungu aliachia majibu, lakini akaja mkuu wa anga akayazuia majibu yasitokee kwako. Akaja mkuu wa kifamilia akayazuia, akaja mkuu wa giza akayazuia maombi yako, ukakuta unateseka, kumbe Mungu alishakujibu. My God, mwambie Baba, nafungua anga, nafungua anga la kimaombi, nafungua anga la majibu yangu, nafungua anga la wepesi, naondoa kila uzito kwa jina la Yesu. Toa huo uzito, toa kwa watoto wako, toa kwenye kazi yako, toa kwenye maisha yako, toa kwako. Kataa uzito, sema navua vazi la uzito, kila vazi la uzito walilokuvalisha katika ulimwengu wa roho, nasema liachie kwa jina la Yesu. Chukua sasa nguvu zako, chukua mamlaka yako, ingia huko huko. Kila adui anayekutesa, unajua ni nini vinavyokusumbua, nenda vipeleke, vitamke. Kama ni magonjwa amekukamata, mwambie Baba, nakataa ugonjwa, mimi sitakufa na ugonjwa. Kama ni ndoa inakusumbua, mwambie Baba, naileta ndoa yangu, kila ambacho kimekamata ndoa yangu nasema kiachie kwa jina la Yesu. Kama ni biashara, kama ni elimu, kama ni mahusiano, umekuwa ni mtu wa maumivu. Kama ni kwenye kazi, umekuwa ni mtu ambaye unaonewa. Oh my God, my God, mwambie Bwana, naomba mwenyewe uingilie kati, nitetee. Tuma maombi haya, tuma maombi haya, tuma kwa maadui zako, kila adui ambaye anapambana na wewe, tuma roho ya mafarakano, tuma roho ya mafarakano. Kama kuna watu ambao wamekamata vitu vyako, nenda katume roho ya mafarakano. Kama kuna watu wamekaa vikao vya kichawi, wanafanya ushindwe kuinuka, tuma roho ya mafarakano. Sema natuma roho ya mafarakano, waanze kugombana wao kwa wao, waanze kupishana wao kwa wao. Nakataa kila roho ya giza, kila mtego ulionitegea na uvunja kwa jina Yesu. Vunja hiyo mitego, vunja hiyo mitego, vamia, vamia au viongozi wao, vamia, vamia, vamia au mawakala wao, vamia, vamia, vamia au walinzi wao, piga walinzi wote. Sema naangusha walinzi wote ambao wamekaa, wanaoleta roho ya hofu, wanaoleta roho ya mauti, wanaoleta roho ya kukata tamaa, wanaoleta roho ya magonjwa, wanaoleta roho ya aibu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nafuta kwa familia yangu, nafuta kwa maisha yangu, nakemea hiyo roho ya vizuizi, nakemea hiyo roho ya uchawi, toka kwa jina la Yesu. Ita moto, ita moto, ita moto, choma hizo kazi, choma, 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 choma. Kama kuna mahali panakusumbua, gusa mahali hapo, sema naita moto, sema naita moto, nashusha moto, nashusha moto, shusha moto, ripa yando, nashusha moto. I command fire, I command fire, I command fire, I command fire. Toka, ungua ewe pepo uliyeleta hofu, uliyeleta magonjwa, ungua sahi, Teketea, moto unapita korobo yando, napiga hiyo roho ya giza, naiunguza wakati huu. Hiyo nguvu ya Mungu inashuka, hiyo nguvu ya Mungu inashuka. Endelea kuomba, chochea maombi yako, chochea maombi yako, vunja vunja hizo silaha zote, vunja hizo kazi zao zote, vamia mahali hapo, piga. Unajua nini unachokiombea, unajua nini unachopigana nacho, nenda kakipiga, piga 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 piga, vunja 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 vunja, kata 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 kata, tembea tembea, vunja vunja, haribu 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 haribu. Imba kwa imani, omba kwa imani, imba kwa imani, omba kwa imani, ripa yando, navunja hizo madhabahu, nakemea kwa jina la Yesu. Piga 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 piga, endelea kuomba, endelea kuomba, kemea kwa jina la Yesu, vyote viharibiwe, takataka zote zitoke. Kama umelishwa chochote, na kitapisha, tapishwa, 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 tapishwa kwenye kitovu, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye kichwa, kwenye macho, kwenye mgongo, kwenye kiuno, roho ya magonjwa, makansa, ma HIV, magonjwa ya sirini, magonjwa waziwazi, roho za kukosa mtoto, toka kwa jina la Yesu. Kila aliyekamata maisha yako na amuru aachie kuanzia wakati huu. Natamka neno la uponyaji, natamka neno la ushindi, na ikawe kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi katika vita ambayo umeiombea. Mungu yuko anashughulika. Tunatuma malaika wakati huu waende huko huko akapigane, waende huko huko akapigane. Aliyekuondolea amani, aliyekuondolea wepesi, aliyekuondolea furaha, aliyekuibia, aliyekutapeli, ripo yando, natuma malaika waende huko huko kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Ninaamini katika maombi haya kuna kitu Mungu amefanya juu ya maisha yako. Wewe unatamani kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako katika maombi haya ya vita, unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako, au ukaingia kwenye inbox yangu ukaniambia nahitaji kumtolea Mungu sadaka ya maombi ya vita. Nasikia maombi haya ya vita niyasindikize kwa sadaka yangu. Mungu atakubariki na Mungu atakuonekania kwa namna ya ukubwa sana. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na maombi hayo, natamani niwe na kutumia maombi kila napotoa. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel, andika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au andika tu Mwombezi Ndelwa, Mwombezi Ndelwa. Moja kwa moja utapata maombi na mahubiri ninayotoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri, usiogope, wewe ni mshindi na zaidi ya walioshinda katika jina la Yesu Kristo. Amen.